Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kipya kabisa kinachoitwa Habari Zaidi ya Habari na PPR, kipindi ambacho kinakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kupata habari kwa urefu zaidi kuliko ile habari ya kawaida ambayo inatangazwa katika taarifa mbalimbali za habari. Mimi naitwa Pascal Mayalla, ni mtangazaji mzoefu wa miaka 25 katika fani ya utangazaji. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea kipindi cha zile habari za muhimu katika Habari Zaidi ya Habari na PPR. Na leo kuna habari muhimu katika hoteli hii ya Serena hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imezindua mkakati wa kufanya kazi kielektroniki, yani mtandao wa elektroniki, ambako huduma za TFDA sasa zinapatikana moja kwa moja bila mtu kuwajibika kwenda pale TFDA. Uzinduzi huu umefanyika katika hoteli hii ya Serena hapa jijini Dar es Salaam, ambako umewezeshwa na Tanzania TradeMark East Africa ambayo imetoa dola za Kimarekani 250,000 na shilingi milioni 300 kutoka TFDA wenyewe kuweza kuanzisha mtandao huu. Tukaribie basi ndani mkaone uzinduzi wenyewe, alafu baadaye nitazungumza kidogo na baadhi ya wahusika na mtandao huu. Karibuni.
Alafu sisi wengine tuangalie kwenye screen kule, tutaona nini kinatendeka. Karibu mgeni rasmi. Makofi tafadhali. Haya.
Na mara baada ya uzinduzi huu wa e-portal ya TFDA, nilipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wadau muhimu. Wataanza kwanza kujitambulisha majina yao, alafu tuzungumze yale ya muhimu, tukianzia na kwako mwakilishi wa TradeMark East Africa. Ujitambulishe tena hata kama tunakufahamu Dr. Kweka.
Sawa, mimi naitwa Josephat Kweka, ndio mkurugenzi wa TradeMark East Africa hapa Tanzania, na ni siku ya furaha sana kwetu sisi kwa kuzindua huu mfumo pamoja na wabia wetu ambao ni Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa na Vyakula.
Na labda TradeMark East Africa, zaidi ya kusaidia katika huu uzinduzi wa huu mfumo, mnasaidia taasisi gani nyingine misaada mizuri kama hii ya kuleta maendeleo?
Kama mnavyojua, TradeMark ni kifupi cha Trade and Markets in East Africa, ambapo tunasaidia jitihada za serikali za Afrika Mashariki katika azma yao ya kuboresha, ya kuendeleza mtangamano na vile vile kuwezesha biashara katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na wabia wetu, partners wetu mbalimbali. Kwa mfano katika misingi ya kuendeleza biashara kuna swala la miundombinu inayowezesha biashara. Tunafanya kazi kwa karibu sana na bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mombasa kwa wenzetu wa Kenya, lakini kwetu sisi Tanzania ni bandari ya Dar es Salaam, vituo vya mipakani pamoja na system hizi ambazo zinasaidia kuwezesha biashara. Mojawapo ya hizo system ni pamoja na kufanya kazi na wale wadau au mashirika ambayo yanahusika katika kudhibiti biashara, kuwezesha biashara kwa kutoa permits, kwa kutoa license. Kwa hiyo tunafanya kazi na TRA, mamlaka ya kodi, tunafanya kazi na mamlaka ya bodi ya chakula, vyakula na madawa kama ambavyo mliona leo tumezindua huu mfumo, na vile vile tunafanya kazi na wadau wengine katika sekta binafsi na sekta za asasi za kiraia. In particular tunafanya kazi na Tanzania Private Sector Foundation, Foundation for Civil Society, Tango. Tunafanya kazi hii katika kuboresha uelewa na kuamsha ari ya Watanzania katika kupata manufaa zaidi ya mtangamano wa Afrika Mashariki na hasa zaidi kwa upande wa biashara.
Asante sana. Nafahamu TFDA mmetumia milioni 300 mkichanganya na hizo dola 250,000 ya TMEA. Labda maboresho gani mengine ambayo TFDA mnayafanya ili Watanzania waweze kufaidika na huduma zenu?
Kwanza kabisa kubwa na hasa ambalo leo limetuleta hapa ni kuimarisha na kurahisisha utoaji wa vibali vya kuingiza bidhaa nchini, lakini pia na wale ambao wanatoa bidhaa nje ya nchi. Tunasema import and export permits. Kwa hiyo kupitia mfumo huu kwa kweli na kupitia ushirikiano ambao tumekuwa nao TradeMark, tumetengeneza mfumo ambao unarahisisha upatikanaji kwanza wa taarifa za bidhaa ambazo zimesajiliwa na TFDA ili kurahisisha kuzipeleka nje ya nchi au kuziingiza nchini. Na kubwa zaidi ni kwamba wadau wetu sasa wanaweza wakaomba vibali vyao kupitia mfumo huu ambao tumeuzindua hivi leo, kwa maana kwamba wanaweza wakajaza maombi yao kwenye fomu wakiwa katika ofisi zao bila kuja TFDA. Mnafahamu kama Dar es Salaam kuna shida kubwa ya traffic jam. Kwa hiyo mteja akiwa ofisini kwake anajaza fomu ya maombi, na kuituma online, yaani hiyo fomu yake, na sisi tunaipitia na kutoa kibali kwa utaratibu huo.
Mamlaka ya Chakula na Dawa ni mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, na kilichofanywa na mamlaka hii ni utekelezaji wa sera ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ya kutumia mtandao katika utoaji wa huduma za afya na mambo yanayohusiana na afya hapa nchini Tanzania. Na huo mkakati wa kiwizara actually ni mkakati mkubwa zaidi wa serikali. Nadhani mmesikia kuhusu mkakati wa kuendesha serikali kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo mamlaka ilichokifanya hapa tunachokiona ni utekelezaji wa hiyo mipango ya serikali, na ni mikakati ambayo kwa kiasi kikubwa sana itasaidia kuboresha huduma ambazo Watanzania watakuwa wanazipata kutoka katika taasisi mbalimbali hapa Tanzania zilizo katika sekta ya afya na zingine, lakini pia inaongeza uwazi, inaongeza uwajibikaji na itasaidia sana katika kuboresha mapato ya hizi taasisi kwa kutumia hii mifumo ya kimitandao.
Mimi kwa upande wangu namalizia kwa kusema kwamba hii mitandao licha ya kuboresha ukweli na uwazi na uharaka, pia inaondoa ile dhana ya kuoneana aibu. Tunaifahamu kabisa Tanzania tulivyo, ukionana na watu kuna wakati unahudumiwa alafu unajisikia aibu, lazima useme asante. Kwenye mtandao hauombi asante wala huna haja ya kumshukuru yoyote, ni kazi tu. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR. Kama una habari yako yoyote, mkutano wako, warsha, kongamano, unataka utangazwe zaidi ya yale matangazo ya kawaida katika taarifa za habari, wasiliana na PPR ili utokee kwenye habari zaidi ya habari na PPR kwa kuwasiliana kupitia 0784 270403. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.